Mheshimiwa wenzangu, mheshimiwa wetu wa Racecourse, Mheshimiwa David Leting, waheshimiwa wote walio hapa, viongozi wa kanisa, Chamge. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Hebu salamia hewani. Bwana Yesu asifiwe. Naona mmefurahi sana, imekuwa muda sio? So mmemiss hata mimi nimewamiss. Kwanza nataka niseme nimeshukuru Mungu sana. Nilialikwa na mnajua imekuwa muda kidogo sijakuja kwa muda, nimekuwa safari, lakini nilisema nitahakikisha nimekuja hata kama nitachelewa, lakini nitafika. Nataka nishukuru Mungu sana kwa sababu nimefika siku ya leo. Ningekuja mavuno ya last time, lakini sikupata nafasi. Na unajua nimefurahi zaidi kwa sababu kwa matoleo ya leo ya mavuno naona kanisa yangu ndio inaongoza. Ninyi mnajua kanisa yangu? Mbona mmejikunja? So naona tuko mbele kidogo. Hata mimi ni kazi. Otherwise nashukuru sana. Kama mahubiri inaendelea, lakini nimebarikiwa sana. Na najua hatujakutana, lakini kuanzia leo tutazidi kukutana. Na ya pili, nataka niwaambie shukrani sana kwa wale walifikiria kujenga hiyo jengo pale nje, kwa sababu hiyo ndio barabara tunataka tuende sisi zote. Tunataka makanisa zetu zote siwe na mapato, yaani tuwe na mapato ya wiki, tuwe na mapato ya mwezi na tuwe na mapato ya mwaka, si ni kweli? Kwa sababu nimeona pale kwa hizo kuna zaka, kuna sadaka, kuna mavuno na kuna matendo, si ndio? Lakini tukizidi kuchanga hivyo na tukue pia na jengo kama ile, hata kama itakuwa inatoa 200,000 300,000 kwa mwezi, tutakuwa tumeenda hatua mbele zaidi. So nataka niwaambie kama parokia mjipigie makofi. Wiki mbili tatu iliyopita tulikuwa kule Kapsabet kwa kanisa la ACK na wamejenga jengo kubwa pia yao ya kuleta pesa ya kila mwezi. So mimi nataka niwa encourage, hata mkimaliza hii muanzishe ingine, si ndio? Na unajua ule mwenye alikuwa moderator wenu, ule jamaa amekuwa hapa Ngara, huyo ako wapi huyo mtu? Huyu ni mtu wa kazi na ni mtu wa bidii, na kwa sababu nimeona yeye ndiye anaongoza hapo mbele, na yeye ndiye anatuongoza pia kanisa letu kule Kapseret. So unaona hata tunaongoza kwa kutoa. So hata hapa anajua mambo yatakuwa mzuri, si ni kweli? Alafu pia nilisikia kwaya, nasikia mko na maneno. Kwani mnakuwa na maneno kila siku? Eh? Si hata ile siku nyingine nilikuwa kulikuwa na maneno. Ilikuwa kitambo. Alafu nasikia kuna kwaya nyingine sijui wameenda wapi. Wameenda Meru kufanya nini? Oh, kuimba mashindano. So hii ndio so gani ndio tunafanyia mchango? Oh, hii yenye hapo. Sasa ya Mungu na Meru. Mliamua kukaa ndio mfanye maneno. Asante sana. So kwa sababu nimefika, si mnajua mimi nikiwa area mambo sio mbaya sana. Ama ni aje? Jambo la pili nataka niwahimize na mnisikize. Sisi wote tunajua tunaelekea Krismasi na tutaelekea mwaka mpya.
Sisi wote tujitakie Krismasi nzuri na tujitakie mwaka mpya yenye baraka. Kama kanisa, kama sisi wote, mtu yote akiwa kwa ofisi yoyote, tuombeane Mungu, tukule Krismasi nzuri na turuke mwaka huu tuende kwa mwaka wa 2026 tukiwa na afya nzuri. Si ni kweli? Na ni ile Mungu amesema hapa, ama ile MCA wetu hapa amesema, sisi wote ni jamii moja, sisi wote ni kitu moja. Na hiyo nitarudia na nirudie kwa mwaka yote. Tuungane, tushikane, tupendane, tujue nchi yetu ni kubwa kuliko mtu binafsi. Tuache mambo ya ukabila, tuache mambo hii inatuletea kisirani mingi. Ukisimama unasema, unajua nimesikia leo mkiimba hapa. Last time nilikuja hapa mlikuwa mnaimba Kalenjin, leo nasikia mnaimba Luo, mnaimba Kiluhya, mnaimba Kikisii, mnaimba Kiluhya, mnaimba Kikuyu, mnaimba lugha yote, si ni kweli? Hii kisirani ingine hii inawaingianga baadaye hapa ni nini? Unaanza kusema ati huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mkalenjin, sijui huyu ni Mkisii. Hiyo mambo tuache. Mimi wacha nifanye kazi yangu nikiwa mbunge. Wakati nilikuja eneo hili, although nilikuwa nasikia MCA wetu akisema huku ni 50-50. Huku ni nafikiri ni 80-20. Shamba tu ndio yetu, lakini that's why okay, tukubali tuseme huku ni Kesses, lakini kanisa inaitwa wapi? Inaitwa Langas. So lakini hiyo sio ya muhimu. Ya muhimu ni sisi wote tukusanyane. Ukiwa MCA wa Racecourse, make sure umekutanisha watu wote. Kama ni basari, kila mtu apate. Kama ni ujenzi ya shule, kila mtu ahusike, ndio sisi wote tuwe jamii moja. Si ni kweli? Na niwaambie nyinyi watu wa Langas, unajua wakati niliingia hapa Langas, hii ni miaka yangu ya 13. Na mimi nashukuru Mungu sana. Wakati niliingia hapa Langas, watu wengi walikuwa wanafikiria sitatimiza ile kazi nilisema. Niliwaambia nitahakikisha ya kwamba kama kuna mapato tunapata katika constituency yetu, nitagawa ifike town na ifike mashambani. Na leo niwatangazie, unajua Langas Primary ndio tumejenga hii mashule zetu zote, Kipkaren wapi hapa Wareng nimetafuta pesa ingine zaidi ya milioni 120 yenye tunaenda kujenga dining hall kubwa pale na mambo mingi pale. Vile vile shule yetu ya inaitwaje, Kimberley, pia tunajenga secondary school mpya, kwa sababu ile msongamano tuko naye hapa Wareng tunataka tutoe msongamano, tupunguze. Nimetafuta zaidi ya milioni 180, tunajenga shule mpya pale Wareng, pale Kimalel, ndio isaidiane na Wareng, watoto wetu wapungue, wagawane. Na hiyo shule ya Kimalel pia ninafanya renovation madarasa zote na shule yote mzima ya primary. Hiyo watoto wa Langas, wa Kimalel, wa Pioneer na hata wa Racecourse wako Amos watasaidika kwa sababu tunajenga day school, shule ya bei nafuu. Na vile niliwaambia pia watu wa Langas, mnajua watoto wetu wote wenye wako hapa Wareng huwa ninawalipia fees wale wote wa day. Niliwaambia nyinyi kama wazazi mtafute uniform na mambo mengine. Ile wewe ukiaso watoto pia wasiaso. Na vile vile kwa upande wa huko Wareng, Kipkaren nimemjengea pia secondary school, tunalipa pia school fees yote. So watoto wetu wa area hii ya town at least wazazi hawatastruggle sana. Na hiyo ndio inamaanisha tuache mambo ya uchochezi na ukabila, tupendane, tuwe kitu moja, tuwe laini moja. Sio lazima upige kura vile mtu mwingine anataka, lakini tuheshimiane na tupendane, tuwe kitu moja.
Unajua, unaona watu wengi wanahubiri siasa ya ukabila. Sisi kama jamii fulani, sisi kama watu fulani. Mkisikia watu fukuza watu kabisa. Ambia sisi kama watu wa Mungu, sisi kama watu tunaabudu Mwenyezi Mungu, sisi ni watoto wote wa Mwenyezi Mungu. Na hiyo ndio nataka nihimize sana, kwa sababu tunaenda mwaka mpya na unajua mwaka ujao siasa itaanza kuanzia mwezi wa 6 kwenda huko mbele. Na niliwaambia na nitarudia tena, isifike siku ya kura, isifike siku ya kura ati wewe unafunga kitanda na mattress na watoto ati unaenda Kisumu. Mwingine anafunga kitanda na ile pikiti yake silipa set na nini, anaenda Kakamega. Mwingine sijui anafunga nini, anaenda Kisii. Hapana, sisi wote ni Wakenya. Kura ipigwe penye huko, piga kura penye huko, ujiulize maswali. Nikiwa Langas, nikiwa Response, kama ninapata basari yangu hapa, kama watoto wangu wanasoma hapa, kama mapato yangu ninapata hapa, kanisa langu linaenda Langas, ni nini hii ikifika siku ya kura unataka kwenda safari? Hiyo nataka niwaombe kwa heshima kubwa na niwatangazie, hakuna siku nchi ya Kenya watapigana tena kwa sababu ya siasa nchi. Tutashindana kisiasa, wewe tushindane kisiasa, wewe sema yako, kila mtu aseme yake, lakini usiongee mambo ya kupiganisha wananchi. Na hiyo mimi nawahakikishia haitafanyika tukiwa hapa, kwa sababu father wetu, najua labda wewe hujui ile maajabu tuliona hapa 207 208, hakuna mtoto mwingine ama mwingine akawa yaona hiyo maajabu siku nyingine. Tunakubaliana? Na ndio mkisikia nilikuwa mkali maneno ya ukabila, mnisaidie, kwa sababu hiyo siwezi kukubali kupatikana na fujo, kupatikana na ujinga yenye tulifanya hapa. Ukikumbuka 207 208, ukikuwa unatembea hapa unapata watu unajua, ninasikia watu wengine huko wanaongea tu mambo ya ukabila. Tafadhali, mambo ya ukabila peleka nchi nyingine, lakini nchi ya Kenya, kwa sababu unajua, tuambiane tukiwa Wakristo na tuambiane ukweli. Mimi niwaulize, wewe umezaliwa hapa, umekuwa kuanzia ukiwa mtoto mdogo mpaka umekuwa mtu mzima, alafu mtu anasema ati oh, kuna mali nyingine, kuna mali nyingine unaenda wapi? Kuna mali nyingine unasema eh? So sisi wote tushikane na tuseme ukabila hatutaki, tunataka ushirikiano. Na hiyo ndio message yangu ya mwaka huu na ya mwaka mpya. Tunakubaliana? Ninyi wote tunakubaliana? Asanteni sana. Sitaki kusema mambo mengi, lakini kwa sababu why? Sasa nyinyi, Mungu na mpango gani? Ni pesa ngapi? Ni pesa ngapi? 350. Mnataka nyinyi wenyewe mko na pesa ngapi? Nyinyi wenyewe mko na pesa ngapi? Peke yake. Mnataka 350 na mko na 50? Kate? Eh? Sasa ni mbaya. Huyu amejibu vizuri. Haya, mimi nitawapatia shilingi 200,000. Mwende muendeleshe maneno ya kwaya. Alafu wale kwaya wengine walienda safari siku nyingine. Nani ndio chama? Chama no. Haya. Haya, wadosi, watu wenye walileta pesa yao walete pesa. Si ndio? Si nafikiri kanisa wamechanga yao. Nipatie.